Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Come TV Tanzania, kwa mara nyingine tena leo hii tuko mbele yako. Tumekuja na habari nyingine tena mpya, lakini kabla ya yote nataka nitoe shukrani za dhati kwa wana Come TV Tanzania. Tumefikisha subscribers 1000. Sio jambo dogo kwetu, ni jambo kubwa sana. Subscribers 1000. Tunashukuru sana wana Come TV Tanzania kwa support yenu. Sasa leo hii mbele yenu niko kwa host wako Sadick Knuckle. Leo niko na mgeni wetu hapa atajitambulisha. Tuko na mambo ya muhimu sana kwa jamii yetu ambayo leo tutayazungumza, na nakuomba mfuatiliaji wetu kaa karibu na sisi, endelee kutufuatilia, tujadiliane kwa undani.
Asante. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Elijah Mtatuu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mtumishi na mwalimu wa neno la Mungu. Ninatumika katika kanisa la Anglican Church Ayamohe Kristo Mfalme. Yeah, namshukuru Mungu kwa neema yake.
Asante kwa kuja Come TV Tanzania.
Nashukuru sana. Karibu.
Leo tunazungumza kuhusu maadili. Tunazungumza kuhusu maadili. Sasa nataka nifahamu kabla ya yote maadili ni nini?
Yeah.
Tuambie maana ya maadili.
Maadili ni neno pana, lakini pia naweza kusema kitu kimoja. Kila mtu anaweza kuwa na maadili yake na kila mtu anaweza kufahamu maadili kwa tafsiri yake. Sasa mimi sitamani sana niende kwa ile ya jumla ya watu wote labda wanaweza kuifahamu. Nataka nitoe kama ninavyoelewa mimi. Maadili ni utaratibu au mafundisho au maelekezo anayopewa mtu au anayofundishwa mtu kulingana na kabila, tamaduni, sehemu aliyopo, kazi anayofanya au ikiwezekana na mazingira anayoishi karibu na jamii. Hapo anayofundishwa hayo yote ya maelekezo pale, hayo yote ni maadili.
Okay, asante kwa majibu yako mazuri. Lakini pia hapo hapo nataka tufahamu kuhusu chanzo cha maadili. Yaani niambie kama vyanzo vitatu au vinne vya maadili ambavyo unavifahamu wewe.
Msingi wa maadili naweza kusema unatokana na mazingira au unatokana na tamaduni au pia unatokana na mambo ya kiimani pia unatokana na mambo ya kielimu pia na yani sana sana ni mazingira, elimu na yes.
Okay. Kuna kitu kinasemekana kuna maadili ya mabovu, kuna maadili mazuri. Hii inamaanisha nini kwamba mtu akisema jamaa ana maadili mabaya, huyu ana maadili mazuri? Wewe unatofautishaje?
Hapo inatokana na mapenzi ya watu au na sehemu mtu aliyopo. Unaweza ukasema haya maadili ni mabaya kwako, lakini kwa mwingine akawa ni maadili mazuri. Mfano mzuri, ukienda kuna maeneo unaweza ukakuta mtu ametoka na yeye na mke wake na watoto wake, wameenda wamekaa wanakunywa pombe wote. Wewe ukasema hawa watu wana maadili mabaya. Lakini at the very same time kuna mtu mwingine anawaona wale watu anasema da, huyu jamaa anajali sana familia yake, ameitoa out, wanakunywa pamoja, anasema da, natamani vile. Sio, unanielewa?
Naam, nakupata nzuri.
Kwa hiyo ni kitu kizuri, yani maadili ni kitu kizuri kutoka na familia. Lakini je, kinachofanyika pale kina sura mbili, kina sura moja, ila kinachoonekana mara mbili, kwamba huyu anaona maadili haya ni mazuri, safi, jamaa ameitoa out yake, out familia yake. Lakini huyu anaona huyu jamaa anawanywesha familia yake nzima pombe. Maadili ni mabaya. Kwa uzuri na ubaya wa maadili inategemea sasa na mtazamaji au yule anayeona sasa. Kwa labda unipe scenario alafu ndo mimi nitakwambia kwamba hayo ni mabaya au ni mazuri kulingana na jamii niliyopo au kulingana na mtazamo wangu binafsi.
Kwa hiyo kitu ambacho hapo nimekipata ni kwamba hakuna definition ya maadili, yani kwamba maadili, definition ya maadili dunia nzima kwamba ni kitu ambacho kina ni usawa, kwamba kwa mfano kuna universal definition ya maadili. Nafikiri kwa ulivyoongea unamaanisha kwamba hakuna universal definition ya maadili.
In broad sense ipo, haiwezi kukosekana. Yeah. Sasa hiyo ni ya kukariri, tusiwe na mawazo yanayofugwa kwamba lazima iwe kitu hichi. No, we can change things. Tunaweza kubadilisha vitu. Yaani tusiwe na mawazo tu yanayofugwa kwamba lazima wamesema hivi ni hivi. Na sisi tunaweza kutengeneza definition ya maadili, definition ya kwetu. Lakini hicho nilichokisema kinaungana na hiyo ya broad sense ambayo huenda wewe unaifahamu au na mtazamaji pia anaijua. Yeah.
Aha.